Naam, mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa muda wa saa 24 zijazo tukianzia saa 3 usiku wa leo. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Victoria, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Lakini hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 5 katika mkoa wa Njombe, hususani nyakati za usiku. Na kwa siku ya kesho katika mikoa ya Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, kusini mwa mkoa wa Morogoro, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi ya Rosaria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri huu kwa kuangalia utabiri wa siku 4 zijazo tukianzia siku ya kesho kutwa. Kutoka Mamlaka ya Tanzania tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.